Hii ni Planta Media, tuna catch up na zile story kali zote. And this ni nakala fupi tu kuhusiana na story nzima ambazo bidada anamzungumzia mwanamuziki ambaye amekuja kubanki kizazi kipya cha Bongo Tanzania, Zuchu, kupitia record label WCB. Amebonga kwenye story ambazo amezipiga leo siku ya kwanza baada ya zile siku 7 ambazo Wasafi walikuwa likizo. So kupitia Wasafi FM, kupitia kipindi cha The Switch ndiko ambako amepiga nao story. Cha kwanza hili ni kuhusiana na ile ngoma yake ya Cheche, ngoma ambayo ilikuwa inaendelea kubamba zaidi kwa sababu ni ngoma ambayo kwenye trending tab ya Kibongo Bongo tayari ilikuwa imefikisha number 1 na ilikuwa iko kwenye trending namba 1. Na ngoma hii kwa siku ya leo imekuwa ni siku ambako mashabiki wa Zuchu wengi tumepata huzuni kubwa sana baada ya ngoma hii kuondolewa kupitia mtandao wa YouTube. Yaani ngoma hii sasa hivi ukiangalia kwenye ile link ambayo Zuchu ameweka kupitia bio yake, yani huipati tena. Na ngoma hii kama nilivyokuelezea ilikuwa namba 1 ku trend zaidi. So this time imekuwa ni ile ngoma Litawachoma ambayo vile inapatikana kwenye ile project ya Side to Side. So kupitia YouTube channel yake Zuchu, ambako ukienda kuifuatilia ngoma kuna maneno yameandikwa hivi ambayo amesema this video is no longer available due to the copyright claim by Tony Anthony. Yani kwamba video hii haipo tena na imeondolewa kwa sababu ya matatizo ya copyright, ambako mtu ambaye amelalamika ama ameclaim hilo jambo anafahamika kama Tony Anthony. Wengi tunaweza tukawa tumfahamu huyu mtu, lakini huyu ndio mtu ambaye amehusika kuondoa video hiyo ya Zuchu kupitia mtandao wa YouTube. So far basi Zuchu ikabidi hanyoshe maelezo kidogo, sababu hili ni jambo ambalo mashabiki wameshtuka sana, kila mmoja anatamani kufahamu kama either ngoma inaweza ikarudi ama nini ambacho kinaendelea, kwa sababu lastly ni kwamba wengi walikuwa na claim kwamba huenda itakuwa ni mwanamuziki kutoka Nairobi Kenya Tanasha Donna ambaye anaweza kaa ndo ameclaim swala zima kama hili, kwa sababu tunafahamu Tanasha yeye pia ana ngoma yake Ride featuring Khaligraph Jones, ambaye yeye alidai kuna baadhi ya maneno ama melody ambazo zimetolewa kwenye nyimbo yake na kuja kuweka kwenye nyimbo ya Cheche ambayo Zuchu kaipa featuring Diamond Platnumz kupitia Bongo Tanzania. Na Zuchu kupitia kipindi cha The Switch cha Wasafi FM ameamua kunyosha maelezo kidesign fulani na kuelezea kwamba hilo ni jambo ambalo limetokea kweli, lakini kitu ambacho anakiamini zaidi kwamba ama ametupa mashabiki zake hamasa kuendelea kusubiria hiyo ngoma yake ni kwamba video yake ya Cheche itarudi hewani very soon. Na nikinukuu maneno ambayo ameongea, amesema kwamba video ya Cheche itarudi hewani, WCB ni timu kubwa na watu wa technical tayari wanalifanyia kazi hilo. And so far kama nafahamu mtu ambaye kupitia klabu WCB amekuwa akijihusisha zaidi na kazi za wasanii kwa upande wa YouTube ni anafahamika kama Kim Kiando. Kwa huyu ndio mtu ambaye anahusika nacho, na kwa madai ya Zuchu ni kwamba anaamini zaidi kwenye timu ya technical ambayo inahusiana na mambo kama hayo kupitia klabu WCB na kila kitu kitakuwa ni vizuri zaidi. Na kwa jibu ambalo Zuchu amelitoa linaonyesha wazi kabisa ni mtu ambaye anajiamini sana, lakini vile hii inawapata kujiamini mashabiki zake kwamba ni kweli video hii ya Cheche itarudi kwa hizi siku za karibuni ama itarudi very soon kwa namna ambavyo yeye ameweza kuiongelea. Na ni swala la kawaida sana kwa sababu tunafahamu tayari hii sio kwa mara ya kwanza kwa Zuchu. Tayari iliyokuta wasanii mbalimbali Tanzania kama Harmonize ngoma zao ama video zao kutolewa kupitia YouTube baada ya kuwa proclaimed kwamba huenda zinakuwa zina namna fulani copyright kutoka kwenye kazi za wasanii wengine na kusababisha kazi zao kuondolewa, lakini baadaye kazi hizo zinakuwaga zinarudi. So ni kitu cha kawaida, na Zuchu tayari ametupa confidence ya kutosha kwamba kazi yake hiyo itarudi. And the next thing ambayo Zuchu ameamua kuiongelea vile vile ilikuwa ni swala zima la spidi ya mashabiki zake kupitia klabu ya WCB. Yani mashabiki zake wamekuwa ni wakubwa sana. As we know, Zuchu ametambulishwa kwa muda mfupi tu kupitia klabu ya WCB, lakini ameweza kuteka Afrika Mashariki, ameweza kuteka vizuri hata hapa kinyumbani Bongo Tanzania. So ni mtu ambaye anasema mashabiki zake ni watu ambao wamekuwa wakimpa support kubwa sana, na kitu ambacho yeye imekuwa ni kama mzigo ambao hanao. Naweza nikazungumzia jukumu kubwa ambalo Zuchu hivi sasa anadai kwamba yeye analo kupitia sanaa yake ya kimziki ni kutoa kazi nzuri zaidi. So hii ni kutokana na kazi zake kuwa ni nzuri zaidi, lakini vile ameelezea kutokana na support ambayo kibongobongo ama nje tumeendelea kumpatia, na ndio maana ameendelea kufanya vitu vizuri sana, na amesema kwamba ni mtu ambaye halali. So kwa tunaamini kabisa huenda kukawa na ngoma nyingi zaidi ambazo zinakuwa zikiendelea kuja kutoka kwa Zuchu featuring wasanii mbalimbali Bongo Tanzania, huku kupitia ile EP yake ambayo inafahamika kama I Am Zuchu. Tunafahamu ni ngoma moja ambayo bado haijatolewa video, ni ile ngoma ya Shu ambayo naweza nikasema ni ngoma ambayo imependwa na mashabiki wengi sana kutokana na viewers ama ngoma hiyo kupata watu wengi zaidi ambao wamekuwa wakiitazama kupitia mtandao wa YouTube.
Lakini vile vile Zuchu akaamua kumwaga ukweli wake kuhusiana na hali ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kati yake pamoja na bosi wake ama the CR Collabo WCB Diamond Platnumz. Tangia Zuchu amefundishwa ama amekuwa introduced kupitia record label WCB, amekuwa ni mtu ambaye ana ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz. Hii nikizungumzia kwa sababu Diamond alikuwa tayari amesha break up na mwanamke wake ambaye alikuwa ni Tanasha Donna. So mara nyingi kwenye shows, kunazungumzia kwenye event, alikuwa akiongozana na Zuchu, na hapa ndiko ambako mjadala wa Diamond Platnumz kuhusisha kwenye mahusiano na Zuchu ulikuwa ni mkubwa zaidi. So Zuchu ameamua kuweka wazi kusema kwamba amekuwa na ukaribu na Diamond Platnumz, lakini amekuwa akiumizwa sana pale ambako anakuwa akisikika watu wakiwa wanamzungumzia kwamba yeye kuwa na mahusiano pamoja na star huyo wa kimziki. Nikinukuu Zuchu amesema kwamba ukaribu wangu na bosi wangu Diamond Platnumz ni kwa ajili ya kazi na anautumia muda mwingi kunipromote, hajawahi hata kunionyesha dalili za kunitaka. He's just like a brother to me. So haya ndio maneno ambayo Zuchu aliongelea, ni kwamba yeye ukaribu wake na Diamond umekuwa kikaa zaidi, na hata kama ukaribu wake upo ni lengo tu ni kumsupport Zuchu, na amesema kwamba kwake anaamini zaidi kwamba Diamond Platnumz amekaa zaidi kama kaka na hajakaa kama mtu ambaye wengi sisi tumekuwa tukimfikiria kwamba huenda Zuchu akana mahusiano kimapenzi na Diamond Platnumz ili kazi zake za kimziki ziweze kufanya poa zaidi. And of course tukizungumzia ukaribu wao, tunafahamu kwenye hii video ya Cheche ambayo ndio imeendelea kupitia YouTube channel ya Zuchu, ni video ambayo Diamond Platnumz na Zuchu wameonekana kwa pamoja wakicheza, yani watu ambao wameonekana kama wao wenyewe ndio kuweza kuwa kama Zuchu ku act as a video vixen kwenye ngoma hii na yeye kuweza kucheza na Diamond Platnumz. Kuna uwezekano ambao ingewezekana kumuona Diamond akicheza na mtu mwingine ama Zuchu kucheza na mtu mwingine, lakini of course tunaamini labda watu hao wawili kuweza kucheza kwa pamoja ni kitu ambacho kimependezesha zaidi video hiyo ya Cheche na imefanya video hii ya Cheche kuwa ni video pendwa zaidi baada ya kuona kwamba mastaa wawili wote wameweza kuonyesha uwezo wao mwingine ambao ni uwezo wa kucheza, yani apart from kuimba ni watu ambao vile vile wako vizuri zaidi likiwa kwenye swala zima la kucheza. So tulikuwa tujafahamu ugumu ambao Zuchu ameupitia, na Zuchu amesema kwamba nikinukuu alichoongea, ni ngumu sana kucheza vile na mtu ambaye unamheshimu, lakini nashukuru sana boss la Masikio ambaye alinisaidia kunifanya niwe comfortable. Haya ndio maneno ambayo Zuchu aliyaongea. Yani ni kwamba kwenye ile video ambayo tunaona ni watu fulani walicheza kimahaba, kwa sababu engo ama issue ambayo ilibidi kuonekana kwenye ile video ni kuonekana kama watu wawili ambao ni wapenzi, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Anasema vile ambavyo anacheza na Diamond Platnumz kama ambavyo yeye anadai kwamba Diamond ni kaka yake. Yani Diamond yeye anapomuona ni kama kaka yake, ukiachana tu na boss ni mtu ambaye anamheshimu sana. So kucheza naye vile ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana kwake, lakini of course Salama Sky ambaye ni manager wa klabu ya WCB ama manager Diamond Platnumz ndio mtu ambaye alimsaidia kidiza fulani kuwa ni comfortable zaidi. So hili linaweza likawa ni jibu kwa wale ambao walikuwa wanauliza how come Zuchu amekuwa so comfortable kwenye ile video kucheza na Diamond Platnumz na kwa nini Diamond labda amemshika Zuchu vile. Ile ilikuwa ni swala zima la kuvaa husika kwenye video ya Cheche, lakini vile Zuchu anakuambia hakuwa comfortable. Awali alikuwa ni mtu ambaye ana hofu kubwa sana kwa sababu anamheshimu Diamond Platnumz, lakini of course manager kama manager ambaye jukumu lake ndo kama ile kusawazisha kila kitu na kuweka kila kitu sawa. Salama Sky ni mtu ambaye alihusika kwenye kumfanya Zuchu kuwa comfortable zaidi, na mwisho siku tukaona video ya Cheche kama ni video kali zaidi ama video ambayo ilibamba kwenye upande fulani kija kwenye suala zima la dance moves. And of course vile Zuchu ameamua kuliongelea suala zima la Tanasha Donna ambaye yeye ndo alianza kwa kuclaim kwamba ngoma yake Ride featuring Khaligraph Jones ambayo inapatikana kwenye Donatella EP ambayo tunafahamu ilikuwa na usimamizi mkubwa sana ya Klabu WCB, kwa sababu kwa kipindi hiko ambako alikuwa anafanya uzinduzi wa EP yake hii la Donatella EP ndiko ambako alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na star wa kimziki Diamond Platnumz. So ni kama hii idea ilikuja kuonekana kwamba huenda ikawa ni kweli kwamba Diamond akachukua idea ya Tanasha kwa sababu alikuwa na ukaribu naye na ngoma zile alikuwa anazifahamu zaidi, so huenda aliamua pia kuipitia hiyo idea na kuingiza kwenye ngoma ya Cheche. Lakini kwa kitu ambacho Zuchu amekijibu ni kwamba yeye amekataa swala zima la kuchukua idea ya Tanasha Donna, na amesema kwamba idea yeye kuimba kile Kilugha ambacho amekiimba ambacho ni Kihispania ni idea ambayo ilikuja baada ya kusikiliza beat ya ngoma yake hiyo ya Cheche. Of course tunafahamu wasanii wengi sana ama kila msanii anakuwa na namna mbalimbali ya kuingizia verses zake kwenye ngoma zake, na hapa pia tumegundua kwamba Zuchu ni mtu wa kusikiliza beat ndio ambako anakuja kutengeneza verse zake. So kwa jinsi ambavyo Zuchu amedai ni kwamba yeye idea ya kuimba Kihispania pale mwanzoni, inazungumzia kwenye nyimbo yake Cheche, ilikuja baada ya kusikiliza beat, yani beat likampelekea kuingia kwenye melody ya Kihispania, ndiko ambako yeye aliingia, lakini mwisho siku ikaja kuonekana maneno ambayo aliyatumia ni maneno ambayo vile bidada Tanasha Donna kupitia Nairobi Kenya aliyatumia kupitia ngoma yake Ride featuring Khaligraph Jones. So hili ndilo ambalo limekuwa likizungumziwa kupitia Wasafi FM, ambako kulikuwa ni kipindi cha The Switch, ambako Zuchu ameamua kutema cheche nyingi zaidi kuhusiana na ngoma yake, kufungiwa kwa ngoma yake, nini ambacho kilipelekea mpaka yeye kuja kufungiwa. Of course vile akaelezea kwamba ngoma yake inarudi, akasawazisha swala zima la yeye kuonekana kucopy idea ya Tanasha kama vile ambavyo ilikuwa watu wengi sana wana claim swala zima kama ile. Lakini vile ametuelezea hata ugumu ambao aliupata kwenye kushoot video yake ya Cheche, ambako kulikuwa na hitaji la ile kuonyesha ile dance moves ambazo ilibidi azicheze yeye pamoja na star wa kimuziki Diamond Platnumz ambaye alimshirikisha kupitia ngoma hii ya Cheche. What's your comment? Unaweza kudondosha comment yako bila kusahau kusubscribe kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, lakini vile kutufuatia kupitia account yetu ya Instagram ya Planta Media, lakini vile kunifuata kupitia account yangu ya Instagram kama I_am_TU unamalizia double PY. So asante sana kwa kuendelea kutusikiliza, bila kusahau kuendelea kumingo nasi kila siku ya saa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.